Pwani kwa muda mrefu, miaka mingi ilikuwa inamsupport the Right Honorable mwenda zake Raila Amolo Odinga. Na Raila miaka nenda miaka rudi amekuwa akilipigania hilo swala. It's just unfortunate hakuweza kukuwa rais. Kwa hiyo hatuwezi sema kwamba angekuwa na uwezo kikamilifu wa kutatua hilo swala. Pale Coast kuko na vacuum kubwa, na kuna vacuum kubwa ya uongozi ambayo vyama tofauti tofauti vimejaribu kupata nafasi pale. Lakini pia nitaje kwamba Mheshimiwa Ruto amejaribu sana kusikia kilio cha wapwani. Sisi kama wapwani lazima tu improve kucheza siasa yetu, because wajua wahenga wanasema the squeaky wheel gets the oil, kwamba ikiwa wewe umeshiba ama ikiwa wewe hauhitaji kuchumbiwa, basi hautapata yale mapochopocho. Ni msichana peke yake ambaye anachumbiwa ndo analetewa mapochopocho. Ukishaolewa bwana, hamna mapochopo. Sasa kuna watu wengine kwa area zingine hao wanaambia president bwana, ndo tukupatie kura zetu, ni utufanyie A B C D F G. Sisi tunasema bwana, njoo tayari tushakukubali. Sasa hapo ndo mimi naona kuna tashwishi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sauti TV, niko na wakili hapa, wakili kijana Gerald Kiti mwenyewe. Long time bana, umekuaje? Kwanza Wakenya hawajakuona for a very long time. Najua you've been talking to Kenyans about a few issues here and there. First of all, kwa Wakenya ambao wanakutazama mara ya kwanza, hebu waambie umekuaje, umekuwa vipi? Na najua umekuwa msemaji wa eneo la Pwani kwa muda mrefu sana, umeweza kutetea vijana, umeweza kutetea maslahi ya watu wa Pwani na vile vile maslahi ya kitaifa. Umekuwa vipi lakini?
Nimekuwa shwari shwari kama bahari, nashukuru bana. Yeah, nilikuwa missing kidogo, missing in action kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa masomo, kuongeza kisomo kidogo Marekani. Kwa hiyo nimerudi, nilirudi like mid last year, na nimekuwa around na kama kawa kama dawa tunazungumzia masuala ya pwani pale tunaona ambapo kuna kasoro tunaweka sauti yetu ili kwamba pwani yetu ikue. Lakini nimekuwa fresh, nashukuru.
Nashukuru sana. Nimesema leo nikutafuta sababu niliona kwenye mtandao wa kijamii umerudi na ubaya. Niliona kuna video uliweza kuweka kwenye mtandao wa kijamii, nikaona pia vile vile kuna tweets uliweka unatetea facility kubwa sana inaitwa Coast General Hospital. What is the problem? Unajua Wakenya wengi ambao labda wafahamu what is happening at the Coast General Hospital.
Wajua, pale ambapo utakapoona watu wanafariki kwa wingi na watu wako na uchungu, na ni kwa sababu wanaenda pale Coast General Hospital ili wapate matibabu, lakini imekuwa kwamba ukienda pale ni kama umejipeleka kwa umejitia kitanzi. Coast General Hospital imekuwa hospitali ambayo iko na maafa mengi, maafa ambayo mengi yapo yangeepukika, lakini kwa sababu kuna utepetevu wa kazi, kwa sababu kuna a lot of inefficiencies, the governance of that place is totally run down. Watu wamekuwa wengi, maybe unapata maafa yamezidi. Kwa hiyo nilikuwa tu nimekaa mimi, hata sikuwa na issue na mtu, nikaanza kupata tu complaints. Nilipata complaints kama tatu. Moja ilikuwa ya rafiki yangu mmoja wa high school ambaye alimpoteza dadake pale pale Coast General Hospital. Nilipojadiliana naye kidogo nikapata tena another complaint ya mtu mwingine pia ambaye alipoteza mtoto wake pale, alikuwa mjamzito yeye mwenyewe na ako katika ujauzito huo, lakini anashurutishwa ajihudumie yeye mwenyewe na ashavunja maji. Kwa hiyo nikaanza kuona hapa kuna issue. So mimi sikujua, nikashoot tu ile video kwa sababu ya huo uchungu. Alafu ndo nikamwona MP yule wa Nyali Machele pia amelizungumzia hili swala kufuatia kifo cha mfanyikazi wake. Ndo nikajiuliza, wajua si lazima mfanyikazi wako afariki ndo utokee uzungumzie swala kama hili. Hili ni swala ambalo linaathiri Wakenya wengi, wakazi wengi wa Mombasa. Kwa hiyo nikalizungumzia hilo swala, na nilipolizungumzia watu wengi sana wakatokea wakipatiana sasa shida ambazo zilizoko pale. Wengi wanasema there's a lot of discrimination ya ngozi. I was so surprised at this day and age. Kuna discrimination ya ngozi, kama wewe si mweupe upati huduma. Wengine wanakuangalia tu wakiona wewe na familia yako mnakaa kama watu ambao hawana hela, hawatalipa, upati huduma. Wengine wanakuja pale wajawazito, unaonekana kama wewe ni mzigo kwa hospitali na wewe mwenyewe unapaswa ndo uhudumiwe, unaachanishwa hapo. Kuna watu wengi sana wanakuja pale wamelala kwa baridi, hawapati huduma. Unaona, wengine wanasingizia oh, SHA. Kuna wengine ambao wako na connection lakini wakifika pale wanahudumiwa. Kwa hivyo even the triage, ile system ya kuwapokea wagonjwa, it's not fair at all. Unaona? Kwa hiyo nikaanza kujiuliza kama hii hospitali imeshinda County Government of Mombasa kuirun, kwa nini tuendelee kupata maafa and there's an option ya hii serikali ipelekwe kwa serikali kuu? So ndo maana nikashoot ile video, na nilipopata malalamishi nikakaa nikafikiria lazima we have a proper way forward, na county government ya Mombasa lazima itupatie a reform plan, tujue hii hospitali kama ni itaendelea mbele, how will the staffing be, how will the governance be, how will the budgetary allocation ambayo inaenda kwa hiyo hospitali iko, ndio tukuwe na confidence kwamba watoto wetu, wamama wetu, madada zetu, ndugu zetu wataenda pale na hiyo wameenda kupendwa zaidi na Mwenyezi Mungu na wakati wao hujafika. Hiyo ndo sasa ndo ilikuwa issue.
Kwa hayo yote uliyosema, sijui uongozi wa county hasa kutokea pale juu, because they say the buck stops at the top leadership, the governor himself. Je, unaona labda kuna ile goodwill, because hii ni hali ambayo imekuwa kwa muda mrefu, si swala ambalo limeanza leo. Labda kuna goodwill kwamba mambo yatabadilika, na jinsi ulivyosema nyinyi kama wakazi wa Pwani mnataka ile reform plan ambayo hospitali hii itaweza kubadilisha sera zake na utendakazi na kutoa huduma kwa wakazi. Ni nini linafaa kufanyika urgently? Because masuala ya kiafya si masuala ya kungojea kesho, si masuala ya labda kusema tutaweka mikakati, inafaa kuact kama si sasa ni sasa hivi. Ni nini ambalo labda unaona ikiweza kufanyika mambo yataweza kubadilika?
Kwanza kwa haraka, governor anapaswa ama whoever has the power, ile bodi ambayo inasimamia hiyo hospitali kwanza ijiuzulu ama isimame kando, tupate watu wengine ambao wako na hiyo tajriba ya kuangalia the public health ya hiyo hospitali, because hao wengi ambao walikuwa wako pale si watu ambao wamehitimu kufanya hii kazi, the board yenye inasimamia. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la kwanza lifanywe. Huyu CEO Khandwalla ametolewa, alishatolewa, lakini si eti hiyo ndo suluhu. Kwanza ninavyojua mimi Khandwalla alikuwa ni mtu ambaye anatia bidii, anajibidisha, lakini amekuwa one man army. Ukikuwa one man army ni ngumu upelekee ama usukume ajenda ya hospitali kama Coast General ambayo inapata influx ya watu kutoka kila mahali. Hiyo ni jambo la kwanza. Pili, as I said, hiyo triage hiyo ya ku onboard wagonjwa, tunataka haki pale, because wagonjwa wengi wana onboardiwa lakini hawahudumiwi kwa sababu nyingi tofauti tofauti ambazo si za kimsingi. Watu wanakuangalia tu wewe ukae kama familia yenu iko na hela, kwa hiyo wewe utakaa kando kidogo, lakini yule ambaye anaweza toa hela anahudumiwa. Hilo lazima likome as a matter of urgency, because hilo ndo linatokea watu wanaenda wanakufa, because watu wakuja Makadara wamekuja kwa public hospital, wamekuja ku access public health. Sasa ikiwa hela ambayo wanatozwa pale ni hela iliyoko juu na hawana uwezo, hiyo ni kuambia kwamba wale ambao hawana uwezo wakufilie mbali. Kwa hiyo hiyo issue ambayo ya kudiscriminate watu na kutowachukua na kuwapatia matibabu, that should be done as much as fast as possible. Niliona governor amesema watoto wadogo wa 5 years old hawafai kutozwa hela. Whilst that is good, but the root problem of that hospital is intermeddling, political interference, and then the budgetary allocation Ambayo unapaswa iende pale, the opacity, manake hakuna lot of transparency ya pesa ambazo zinaenda pale kwa ile hospitali na zinaenda kufanya nini, what goes to medication, what goes to staffing, what goes to infrastructure. Hiyo haiko clear. Kwa hivyo, as a matter of fact, kwanza tujue, alafu an audit ifanywe, medical audit, administrative audit and forensic audit ya hiyo hospitali ifanywe, tujue kama hawa staff ni wangapi, what is the ratio of staff to the patients wanakuja, ndio tukue at a place where tunaelewa hii hospitali now moving forward it's from this place, manake hatujui. So all these things za governor kusema, oh, sijui watoto wadogo, kumfuta Khandwala, which I think from where I sit it's political responsibility, lakini I feel there's a lot more that needs to be done to sort out that mess in Coast General Hospital. Yeah.
Kuna watu wamekuwa wakisema kama swala la influx ama kuwa na wagonjwa wengi ambao wanatafuta huduma ni tatizo ambalo labda linatokana na generally Coast Region kukosa facilities. Na unajua devolution ikija, watu walijua huduma watapata. Unapata labda kuna wagonjwa wanatoka Kwale wanaenda Coast General, kuna wagonjwa wanatoka Kilifi wanaenda Coast General, kuna wagonjwa wanatoka Taita Taveta wanaenda Coast General, kuna wagonjwa wanatoka Tana River wanaenda Coast General. Maybe unaona tatizo hili, hizi kaunti ambazo nimetaja zingine ambazo ziko kando ya Mombasa, wakiweza kupata ile kuimprove facilities zao, labda pressure itaondolewa kwa Coast General.
Yeah, absolutely. Lakini sasa historically Coast General ndo ilikuwa ndo hospitali ambayo ina serve mpaka Hola, Tana River huko, watu wote wa Coast walikuwa wanakuja pale. Kwa hiyo historically ishazoeleka, ni kama Kenyatta. Kenyatta si pia ina serve watu kutoka kila mahali, imezoeleka kwamba hiyo ndo hospitali ambayo itahudumia Wakenya na watu watapata matibabu saa zingine ya high technical kwa bei nafuu, mambo kama na kansa na nini. Kwa hiyo we can't blame, lakini kujibu swali lako, if they kama Kwale, Mombasa, kwa Tana River, Taita Taveta, if they fix their hospitals, then definitely itapunguza ile pressure ambayo iko pale. Lakini hata ilivyo Coast General, ni muhimu tujue ni hizi facilities zinaweza serve watu wangapi. Okay, zinaweza serve watu wangapi both in terms of the medical personnel and infrastructure. Ndo kama hiyo ratio haiko sawa, tutafute mbinu zingine. Kilifi Hospital pia imeanza kuimprove watu, in fact zingine wanatoka Mombasa wanaenda Kilifi. Kwa hiyo ni cha muhimu ni tujue ni pesa ngapi zinakuja hapa na zinafanya nini, na kama hizo pesa zime exceed wale watu ambao wanaingia, mbinu zingine zitafutwe, lakini tusiseme kwamba nurse moja ataserve watu 100 alafu tunaendelea tu kufanya hivyo, ama tunasema kwa sababu nurse moja anaserve watu 100 then definitely watu wakufe, kwa sababu haiwezekani. Hiyo sasa itakuwa ni utepetevu wa hali ya juu. Kwa hiyo governor lazima atupatie majibu ya hii maneno yote.
Labda tukimalizia swala la Coast General, unaona maybe ni wakati ama muda kuweze kubadilishwa kama ni sheria ama kuwe na mkataba ama kuwe na ushirikiano, ile hospitali iweze kugeuzwa ikuwe kama jinsi hospitali kuu ya Kenyatta inavyoendeshwa?
Yes, nafikiria imefikia huo wakati hospitali kama ya Coast General iwe kama ya parastatal ama ya iwe kama parastatal ama kama itawezekana ile shared responsibility, inaitwaje, shared duties ile ambazo ziko kwa katiba ambazo zinaweza patiana national government, between national government and county government under schedule 4. Kama health ni kitu ambacho nyinyi wenyewe kama county government mmekaa mmekadiria, lakini mnaona maji yamezidi unga, you push it to the national government, national government it take it over. Changamoto huwa ni nini? County government wanataka wabakie na ile function kwa sababu they can milk, you know it's a cash cow. They can milk money from the public.
Lakini ikifikia kwa responsibility ya hiyo function hawataki kufanya hiyo kazi yao. So kama itafikia hapo, afadhali hizi responsibilities ziende kwa national government, national government washughulike, wananchi wapate huduma, wasizidi kukufa kama nzi.
Na najua wewe ni kiongozi kutokea Pwani, kutokea Coast Region, na ningependa kuuliza maswali mawili matatu kuhusu mambo ya siasa. Sijui jinsi hali ilivyo Coast Region, for a very long time mmekuwa mkimsupport Raila Odinga. Najua uchaguzi wa 2022 tuliona Mombasa iliweza kumsupport Raila Odinga, Kilifi ilikuwa nusu kidogo, kulikuwa na wale ambao walisupport Kenya Kwanza kupitia speaker wa Seneti Amason Kingi. Tunaona pia Mung'aro aliweza kumsupport Raila Odinga. Going forward, watu wanajiuliza Coast round hii wanaongea na lugha moja ama ni wapi wataelekeza kura zao?
Ni kweli Pwani kwa muda mrefu, miaka mingi ilikuwa inamsupport the Right Honorable mwenda zake Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu azidi kuilaza roho yake mahala pema peponi. Lakini waliokuwa wanamsupport kwa malengo. Raila Odinga ndiye kiongozi ambaye alikuwa amesikia kilio cha wapwani, na kilio cha wapwani sana sana huwa ni makazi na makao. Okay? Makazi na makao ni kusema kwamba resources za wapwani ziwanufaishe wao, na makao ni land ya wapwani ambayo imekuwa donda sugu kwa wapwani wapate hatimiliki. Na Raila miaka nenda miaka rudi amekuwa akilipigania hilo swala. It's just unfortunate hakuweza kukuwa rais. Kwa hiyo hatuwezi sema kwamba angekuwa na uwezo kikamilifu wa kutatua hilo swala. Lakini sasa hivi Raila Odinga ni mwenda zake. Kwa hiyo pale Coast kuko na vacuum kubwa, na kuna vacuum kubwa ya uongozi ambayo vyama tofauti tofauti vimejaribu kupata nafasi pale. Lakini pia nitaje kwamba Mheshimiwa Ruto amejaribu sana kusikia kilio cha wapwani. Mambo ya hatimiliki amejaribu kuyashughulikia, haijakamilika. I think amepatia assignment Governor Joho na Speaker Kingi waliangalie kuhakikisha kwamba hatimiliki za absentee landlord zinaweza nunuliwa na serikali ili wananchi wapatiwe hatimiliki zao. Lakini nikisema hivyo, sisi kama wapwani lazima tu improve kucheza siasa yetu, because wajua wahenga wanasema the squeaky wheel gets the oil, kwamba ikiwa umeshiba ama ikiwa wewe hauhitaji kuchumbiwa, basi hautapata yale mapochopocho. Ni msichana peke yake ambaye anachumbiwa ndo analetewa mapochopocho. Ukishaolewa bwana, hamna mapochopo. Sasa kuna watu wengine kwa area zingine hao wanaambia president bwana, ndo tukupatie kura zetu, ni utufanyie A B C D F G. Sisi tunasema bwana, njoo tayari tushakukubali. Sasa hapo ndo mimi naona kuna tashwishi. Much as tumempenda Mheshimiwa Ruto, ametuheshimisha kwa kiwango fulani, manake serikali zilizopita zilikuwa zinatu ignore. Yeye at least kwa upande mkubwa amejaribu na mgala muo yake yake umpe, lakini pia ni muhimu tumuoneshe kwamba hizi kura zetu hutapata hivi hivi bana, lazima uje utuongoze, utuchumbie ndio tukupatie. Kwa hiyo mimi that's where I stand. Ikiwa nimeambiwa leo nitampigia nani, of course nitampigia Mheshimiwa Ruto, lakini na masharti. Haya mashamba yetu yamefikia wapi? Mbona hatujapata hatimiliki? Kuna mashamba kibao tu ambayo hatimiliki haijakuja. Haya makazi kwa vijana wetu vipi? Unaona? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo lazima tuzidi kumuitisha atufanyie, because we've been in opposition for the longest time and we've been marginalized for a very long time. Kwa hiyo tukipata mtu ambaye anatuangalia kwa macho mazuri, lazima pia tumsukume kwa upande mkubwa atusaidie.
Jinsi hali ilivyo, na najua mna viongozi ambao wana hadhi yao. Kuna Mheshimiwa Hassan Ali Joho, Kuna Mheshimiwa Amason Kingi, kuna Mheshimiwa Salim Mvurya. Hao ni viongozi ambao wanaheshimika kutoka ukanda wa Pwani. Sijui jinsi ilivyo hali na ile kutoka, najua hapo nyuma ilikuwa kupitia hawa viongozi ambao nimewataja na usemi wa Raila Odinga, mlikuwa mnapata mwongozo jinsi mtakavyopiga kura, jinsi mtakavyoenda. As it stands, wapwani wamsikize nani ili aweze kutoa mwelekeo jinsi mtakavyopiga kura, jinsi mtakavyoenda mezani kujitetea, kutoa labda matakwa yenu kwa rais ama kwa coalitions ambazo zinakuja for 2027.
Wajua hao wote uliowataja ni mandugu, eh? Gavana Njogo, Gavana Joho ndugu yetu mkubwa, Gavana Salim Mvurya ndugu yetu mkubwa, Spika Kingi ndugu yetu mkubwa. Lakini yule ambaye tunaweza msikiza, yule ambaye tunaweza sema ni kiongozi wetu, sio hivyo? Ndio swali lako, ni yule ambaye ako na mamlaka zaidi katika serikali, ambaye ni Spika Kingi, namba 4 pale katika mambo na uongozi wa Kenya. Kwa hiyo he is the senior most leader wa Pwani, of course akisaidiana kwa karibu na Governor Joho na pia Governor Mvurya. Hao wakishikana na siku nyingi wakizungumza kwa sauti moja, wa mambo mengi mazuri yanakuwa pale Pwani. Lakini kujibu swali lako, I think we can just go with the most senior leader huko. Wote wako na usemi kivyao, ushawishi kivyao, lakini wajua mapochopocho ya wananchi wa Pwani yanayotoka kwa serikali lazima iwe kwa yule mtu ambaye wakikaa wale wadosi wa serikali yuko pale and is top 4 pale. Kwa hiyo ningesema huyo akishirikiana na ndugu zake wengine wawili.
Sawa, kwa tathmini yako 2027 wapwani wote wataweka kura zao kwenye kikapu kimoja ama kura zitagawanyika?
Wajua pwani nzima sijamsikia mbunge wa pekee ama mjumbe wa pekee ambaye anampinga Rais Ruto ni Mohamed Ali wa Nyali, na yeye pia anataka ugavana Mombasa, lakini wote wote wanamwimba Ruto. Ndio maana nakwambia mimi ishu yangu si kumwimba Ruto, ishu yangu ni mwimbeni, lakini twapata nini? Kabla 2027 twapata nini? Hata mimi nitampigia kura lakini ni muhimu mezani twaletewa nini? Hilo ndo swali langu. Kwa hiyo I do not think kama hawa wa opposition watapata nafasi pale, maanake pia wa pwani kwa mara ya kwanza wameanza kuonja mambo ya serikali. Unajua siku nyingi tumekuwa kwa opposition, kwa mara ya kwanza ni simu moja yapigwa mbili, kitu chafanyika. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema tutatoka serikali tuenda kupiga vitu vya bahati nasibu kwa opposition. Kwa hiyo hivyo ndo inakaa sasa hivi, sitokudanganya.
So kutokana na usemi wako unasema pwani hakuna one term. Wacha nikuulize, kuna watu wamejitokeza wanajiita third force. Edwin Sifuna, Babu Owino, viongozi vijana. Wewe najua kama wakili umeweza kutangamana nao hapa na pale. Sijui ungesema nini kuhusu hawa vijana?
Marafiki zangu, Babu Owino rafiki yangu wa miaka mingi, ni mtu ambaye tumehudumia pamoja SONU. Mi nilikuwa gavana wake SONU, yeye alikuwa mwanafunzi wangu chuo cha uwakili, mi nilikuwa nasimamia mawakili, yeye akikuwa rais wa SONU. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamjua, ni mtu niko naye na ukaribu sana, na ni mtu ambaye pia I admire kwa sababu ni mtu ako na msimamo na ni mtu ako very passionate na ni mtu pia ako ambitious, na sitoshtuka, in fact namuombea kwamba awe governor wa Nairobi, na anaweza hiyo kazi. Yeye ndo alitufundisha kazi, kwa hivyo namwamini anaweza hiyo kazi. Na hao wengine pia kina Sifuna, Seneta Sifuna ni watu pia nimewaona kwa corridors pale za power, ni watu wako na misimamo yao, na generally nafurahia huo mwamko mpya kwamba wameona hii Kenya pia inahitaji mwongozo mbadala lakini issue ambayo kubwa niko nayo ni hawajatuambia Wanataka mwongozo mbadala, lakini wale wengine wamesema wakati ukifika watawateua mmoja wao ambaye tunawajua, tunajua itakuwa ni Kalonzo ama inaweza kuwa ni Matiang'i ama kunao mmoja wao. Huku kwa third force bado hatujajua, so maybe tungojee kwamba watueleze kama ni Sifuna atataka urais tujue. Na pia ni wazo zuri na ni mwanzo mzuri of whether amekomaa kukuwa rais wa Kenya, hilo ni swala tofauti. Lakini kwanza si ni kusema bwana mficha uchi hazai. Kwanza ni kusema oya, mimi nautaka urais, alafu toka hapo tutajua sasa itakuwaje. Lakini generally I am just happy with the awakening, the democratic awakening yenye inafanyikia, and I'm also happy for them. They're also creating their space in the history books. Kwa hiyo I'm super proud as a youth as well. Yeah.
Wacha tumalizie, wakili Kiti, nikikuuliza najua umekuwa ukitangamana na wanasiasa kadhaa, umekuwa ukiwashauri, umekuwa ukifanya kazi na wanasiasa tangu siku zako za chuo. Hadi sasa niliweza pale kwenye fununu mitandaoni nimeweza kusikia watu wanakuhusisha na kiti cha kisiasa. Labda unapanga kuwania kiti chochote cha kisiasa? Kwa sababu nilikuwa pale mtandaoni nikaona watu wanakuita, wanasema seneta wa Mombasa ni wakili Kiti. Sijui 2027 tutakuona kwenye debe.
Ah, unajua ulisemwalo huwa saa zingine lipo, lakini saa zingine pia lisemwalo halipo.
Laja.
Laja. Lisemwalo saa zingine laja. Nimesikia sikia watu wakisema kwa sababu ya usemi zangu nyingi maybe kwa mitandao ama kwa mainstream media, watu wameona kwamba naweza hiyo kazi, na kusema la kweli kazi hiyo naiweza, lakini kufikia sasa bado nasikiza tu, nasikiza ground, nasikiza ushawishi, naangalia pia mifuko yangu. Wajua mimi kijana, siasa nataka mapeni marefu. Kwa hiyo bado nasikiza, lakini katika mambo na kupatiana uongozi kwa watu wa Mombasa, I will always be there. Nitakuwa pale nikiona mambo yafanyiki vile nafaa, I will always stand and speak my mind. Si lazima, unajua, si lazima uwe na kiti ndio uwe unaweza kupatiana uongozi ama ku offer a helping hand. Kwa hiyo whether nitasimama senator, sitasimama senator, it's neither here nor there. Uongozi wa Mombasa ndo unahitajika. We need people in Mombasa that are visionaries. Na naona hapo kwa upande mkubwa kuna uchechefu kidogo.
Kwa kifupi unasema labda wakazi wa Mombasa watarajie tu kuona uongozi wako hivi karibuni.
Wakazi wa Mombasa wataniona kwa wingi, lakini yeah, wataniona kwa wingi. Wataniona kwa wingi. Wacha tu ni wachilie hapo.
Naam.
Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda, wakazi wa Mombasa wataniona kwa wingi.
Wanasema ukiitwa
Ukatae wito unakataa uitiwalo.
Basi mambo ndo hayo. Asante sana wakili Gerald Kiti kwa muda wako. Nadhani mazungumzo hayo yataweza kutusaidia ili tuweze kujua na kusongesha taifa letu mbele, kusongesha vile vile eneo la pwani na maeneo mengine Kenya. Asante sana kwa mchango wako.
Asante sana hata mimi. Asante kwa kunialika, nashukuru kwa mwaliko wenu. Yeah.
Asante sana.